Ujumbe wa Fabio Capello bana unaonekana kuzua utata kidogo hapa. Je, ni kweli au si kweli? Karibu nikufahamishe bwana. Fabio Capello ametoa komenti yake kuhusiana na uongozi wa klabu ya Real Madrid, lakini pia uongozi wa klabu ya FC Barcelona, lakini pia amezungumza kuhusiana na mambo ya kiuchumi bwana kwenye klabu ya Real Madrid, lakini pia klabu ya FC Barcelona. Yote hii imetokana na janga la virusi vya corona, na Fabio Capello ni moja kati ya makocha ambao tayari wameshawahi kuifundisha klabu hiyo ya Real Madrid, na amezungumza ya kwake bwana kuihusu klabu ya Barcelona na klabu hiyo ya zamani ambayo aliwahi kuifundisha. Karibu kwenye SamMisago Sports nikufahamishe bwana, kwenye masuala ya kiuchumi Fabio Capello ametoa komenti gani hususan kwenye janga hili zito la virusi vya corona, huku vilabu mbalimbali vikiwa vinatajwa kuwa vinaweza kushuka kiuchumi kutokana na pesa pia kushuka thamani, kwa sababu sasa hivi biashara hakuna na mambo mengine pia hayaendelei ya kibiashara, ndio maana inatajwa kuwa vilabu mbalimbali vinaweza kushuka kiuchumi. Fabio Capello bwana, wakati ambapo anafanyiwa mahojiano alisema kwamba klabu ya Real Madrid ndio klabu pekee huko Hispania ambayo haiwezi kushuka kiuchumi kutokana na janga hili la virusi vya corona. Kwa hiyo hata corona ikae miaka mingapi bwana, Real Madrid hawawezi kushuka kiuchumi na wala hawawezi kutikisika. Lakini moja kati ya sababu ambazo wamezitoa bwana ni kuhusiana na mataji ya Champions League, ambapo Real Madrid tunafahamu kwamba wametoa mataji hayo mara 13, na hawa ndio ambao wanaishikilia rekodi ya dunia kuwa klabu pekee ambayo imetoa mataji hayo mara nyingi zaidi. Na mkwanja ambao unapatikana kule Champions League sio mkwanja wa kitoto, ni mkwanja mrefu kinoma ise. Na ndio maana Fabio Capello amesema kwamba pesa ambayo inapatikana kwa Real Madrid hususan kwenye haya makombe ya ligi kuu ya ligi ya mabingwa barani Ulaya Champions League ndiyo yameipatia pesa na kuifanya Real Madrid isiweze kushuka kiuchumi kutokana na janga hili la virusi vya corona. Kwa hiyo FC Barcelona bwana inaweza ikashuka kiuchumi. Kwa hiyo zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500 wanadaiwa klabu ya Atletico de Madrid, huku zaidi pia ya dola za Kimarekani milioni 200 wanadaiwa klabu ya FC Barcelona. Na ndio maana Fabio Capello ametoa komenti hii. Lakini pia aliendelea kulaumu uongozi wa klabu ya FC Barcelona na kusema kwamba uongozi ule sio mzuri, ndio maana inapelekea mpaka klabu hiyo kuwa na hali ya kiuchumi inaonekana itakuja kuwa hafifu kutokana na janga la virusi vya corona. Chini ya rais wao Josep Maria Bartomeu ambaye ni rais wa klabu ya FC Barcelona, ndio bwana amezungumziwa na Fabio Capello na uongozi wake ambao unamfuatia badala ya yeye kwamba hawana uongozi mzuri, na Barcelona ni moja kati ya timu ambayo ina wazee wengi sana, kwa hiyo lazima iweze kushuka kiuchumi. Lakini pia Champions League haijachukua mara nyingi, Barcelona imechukua mara 5 tu, na msimu wa mwisho ni msimu ambao ulikuwa ni mwaka 2015 ambapo walicheza fainali dhidi ya klabu ya Juventus ya Turini huko nchini Italy. Lakini hiyo ndio ilikuwa ni comment ya Fabio Capello. Kwa hiyo Real Madrid bwana haiwezi kushuka kwenye masuala ya kifinancial. Mimi naitwa Ed Mola, endelea kusubscribe hapo chini, gusa hiyo alama ya kengele, utakuwa kwanza kila siku kupata story ambayo tutakuwa tunakusogezea. See you next time.